Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia mkutano na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuweka wazi sababu ambazo zimepelekea kumfanya bwana mkubwa huyu kupigwa na mke wake, ambako kushia picha kwa mitandao ya kijamii pamoja na video clip ambazo zimesambaa zikionyesha bwana mkubwa huyu kama vile ameumia hivi, na hii ni kutokana na kipigo ambacho alieleza na kusema kwamba amepigwa kutoka kwa mke wake Mama Ruby bwana. Ni kitu ambacho kilitrend sana siku ya jana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweka wazi sababu tatu ambazo zimepelekea au kumfanya yeye kupokea kipigo kutoka kwa baby mama wake, naamini hapa namzungumzia Mama Ruby, na kusema kwamba moja ya sababu ambazo zimepelekea kusababisha yeye kupokea kipigo hicho ni bwana mkubwa Alikiba, na hii ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaripotiwa kuelezwa kwamba ndugu yetu Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa ametengenezewa mazingira ya kwenda kufanya kazi kwa bwana mkubwa Alikiba kwenye FM radio yake inajulikana kwa jina la Clown FM, na rumors za kiukweli zilisambaa sana kwenye jamii, watu kusema kwamba huenda ikawa labda hizi ni rumors tu, kwa maana kwamba ndugu yetu Baba Levo ni ngumu sana kuondoka Wasafi kwa sababu Diamond Platnumz bana amemshikilia kweli kweli, na ni ngumu sana yeye kumwacha Diamond Platnumz kwenda kwa bwana mkubwa Alikiba. Na hata yeye mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba hata iweje ni ngumu sana yeye kumwacha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Njia pekee ambayo anaweza kumwacha Diamond Platnumz ni kwamba labda Diamond afe, ndipo hapo ambapo anaweza kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, na kusema kwamba Alikiba hana pesa ya kumlipa yeye bwana mkubwa Baba Levo, na kusema kwamba ni ngumu sana kuondoka pale Wasafi kutokana na pesa ambazo analipwa na Diamond Platnumz ni nyingi sana, kwa maana kwamba Alikiba hatakuwa na uwezo wa kumlipa bwana mkubwa Baba Levo. Na hii ni kutokana na hizo rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Alikiba bwana siku ya juzi kuwasha mitambo yake ya Clown FM na kuanza kutambulisha baadhi ya watangazaji ambao watakaokuwa wanaendesha vipindi kwenye FM radio yake inayojulikana kwa jina la Clown FM, na kuonekana kwamba bwana mkubwa Baba Levo ni mmoja pia watangazaji ambao huenda wakasainiwa kwenye radio bwana mkubwa Alikiba bwana, kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwa mitandao ya kijamii mpaka kuonekana kwamba ndugu yetu Alikiba kuweka wazi kusema kwamba ni kweli radio yake inapokea amini watangazaji, kwa maana kwamba ni radio ya watu wote, lakini ni ngumu sana kupokea watangazaji ambao wasio na elimu, kwa maana kwamba radio yake sio radio ya machawa, kwa maana kwamba kama vile alionyesha amemjibu bwana mkubwa Baba Levo juu ya kile ambacho alizungumza kusema kwamba Alikiba hatakuwa na uwezo wa kumlipa bwana mkubwa Baba Levo kwenye media yake. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Baba Levo bwana kupokea kipigo kutoka kwa mke wake, na alipotoa na kueleza kwamba mke wake, kwa maana kwamba Mama Ruby, ni shabiki wa bwana mkubwa Alikiba, na kiukweli Mama Ruby amekuwa ni mtu ambaye akimtengenezea mazingira Baba Levo kuachana na bwana mkubwa Diamond, na hii ni kutokana na maneno ambayo alikuwa anaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba bwana mkubwa Baba Levo amekuwa akimsujudia sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho Mama Ruby kama vile amekuwa akipendi na amekuwa akimletea mizozo kila siku Baba Levo ili aachane na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, huenda ikawa labda Mama Ruby kilimfikia mikononi mwake, na ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kumwambia Baba Levo aachane na bwana mkubwa Diamond ili aende kufanya kazi kwa bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba Alikiba sio mtu wa rumors kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hizo bana, kiukweli zilimuumiza sana bwana mkubwa Baba Levo, kama alivyozungumza kusema kwamba ni ngumu sana yeye kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenda kufanya kazi kwa bwana mkubwa Alikiba. Sasa kwa kile ambacho alizungumza Mama Ruby ilionekana kama vile alimkosea adabu bwana mkubwa Baba Levo, na ndipo hapo ambapo Baba Levo alianza kumchapa vibao bibi mama yake huyo Mama Ruby. Sasa baada ya kumchapa vibao bwana, ilionekana bwana mkubwa Baba Levo alikuwa amelewa, kiukweli alichoshwa nguvu na mke wake, na ndipo hapo ambapo alieleza kusema kwamba alinirushia chupa, na ile chupa nilipoikwepa nikajikuta nimeanguka chini, na ndipo hapo ambapo alinivamia na kuanza kunikwangua na kucha zake kama mnavyoona hapa nimeumia. Na ni kweli bana, picha ambazo zimesambaa kwenye jamii pamoja na video clip zilimuonesha bwana mkubwa Baba Levo akiwa anatoka damu maeneo mbalimbali ya mwili wake, na hata siku ya jana kwenye interview ambayo amefanya alionekana kwamba ana makovu hayo ambayo alikwanguliwa na Mama Ruby bwana, kitu ambacho kilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana na leo hii kwenye hii interview ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo bwana. Hiyo ni sababu namba moja ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Baba Levo bwana kushushwa kipigo na bibi mama yake, hapa namzungumzia Mama Ruby. Lakini sababu ya pili ambayo imepelekea kusababisha bwana mkubwa Baba Levo bwana kushushwa kipigo na bibi mama yake huyu ni kwamba Kuna siku ya juzi tuliona kulikuwa kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonyesha bwana mkubwa Baba Levo akiwa amevalia mavazi ya kike, na kiukweli zilitrend sana hizo picha kuonekana kwamba huenda ikawa Baba Levo alikuwa amelewa au labda alikuwa na ngoma ambayo anaiandaa ili aweze kuiproduce bwana. Baada ya kuonekana hayo ikaonekana kwamba sio kweli bwana, alivaa tu hiyo nguo katika swala zima la kutengeneza tu mazingira ya kumake rumors kwa mitandao ya kijamii. Sasa kiukweli Mama Ruby alimind sana ile siku ambayo alirudi Baba Levo nyumbani na kuanza kumwambia kwamba kile ambacho amekifanya hakukipenda yeye kama baba wa familia. Kiukweli amekuwa akizalisha familia, watoto wake wamemchukuliaje kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo huenda ikawa labda Mama Ruby alikuwa amekaa na dukuduku lake moyoni. Sasa baada ya siku ya juzi bwana kuona Baba Levo amerudi nyumbani amelewa, ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kuunganisha ile asili yake, kuonekana kwamba Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akiwa chini ya Diamond Platnumz amekuwa akifanya mambo ambayo kama vile hayaendani na mila na tamaduni zetu za hapa Afrika, mpaka kufikia hatua ya kuonekana kwamba kama vile anasapoti mapenzi ya jinsia moja. Ndipo hapo ambapo Mama Ruby ilipotiwa kueleza kwamba huenda ikawa labda hiyo pia ni sababu ambayo ilipelekea au kusababisha kumshushia kipigo bwana mkubwa Baba Levo. Hiyo ni sababu ya pili ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye interview ambayo ameifanya siku ya leo. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho ambayo imepelekea kusababisha Mama Ruby bwana kumshushia kipigo huenda bwana mkubwa Baba Levo ambaye alizungumza yeye mwenyewe Baba Levo ni kwamba iliripotiwa na kueleza kwamba siku ya juzi mchepuko wa Baba Levo alizungumza kwa mitandao ya kijamii baada ya kuulizwa juu ya mahusiano yake na Baba Levo na kusema kwamba mpaka hivi sasa bado hapo katika mahusiano na Baba Levo. Lakini kilichoshangaza ni kwamba siku ya juzi Baba Levo alimfuata nyumbani huyo baby mama yake na kwenda kumpokonya vitu vyote ambavyo alimpatia. Sasa baada ya kuzungumza hayo, huenda ikawa labda Mama Ruby alipata hizi taarifa na ndipo hapo ambapo akawa ametengeneza mazingira kuwa na dukuduku kuonekana kwamba mimi bado nipo na wewe mchepuko, kwa sababu nilishawahi kupiga magoti kwa mke wangu na kumwambia kwamba sitaweza kumrudia mchepuko na nimeshaachana naye mazima. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya, huenda ikawa labda amekusanya haya yote matatu ambayo nimeyazungumza, ndio haya ambayo alimtengenezea kuwa na hasira na kusema kwamba wanawake kiukweli wana hasira kweli kweli na huwa wanatunza hasira zao kwa muda mrefu, na ndio maana aliamua kumshushia kipigo kwa hizo sababu ambazo nimezungumza hapo. Lakini sababu kubwa ni bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba mke wangu anataka sana mimi niende kufanya kazi kwa bwana mkubwa Alikiba, niachane na bwana mkubwa Diamond, na ni kitu ambacho mimi sitaweza kukifanya hata siku moja, kuachana na Diamond. Diamond njia pekee ambayo mimi nitaachana naye labda Diamond afe bwana, lakini si vinginevyo. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kuweka wazi juu hiki ambacho kilikuwa kina trend kupitia jamii, watu kutaka kufahamu ya kwamba nini sababu ambayo imepelekea bwana mkubwa Baba Levo kushusha kipigo na mke wake. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo. Nadhani kwamba hiki ambacho tulizungumza Baba Levo katika swala zima la kutoa sababu ambazo zilipelekea kusababisha yeye kupigwa na mke wake, inaonyesha kwamba ni kitu cha kweli au amekuwa ni mtu ambaye akitunga tu hizi rumors ili kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama hivi sasa akiwa anaripotiwa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz kama vile anamfungia vioo bwana mkubwa Baba Levo kutokana na kuwa na ubize sana. Kwa hiyo Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akiforce kutafuta kutengeneza trending ili kurudi kwenye kiki zake ambazo zilikuwa zinazoleka kipindi fulani hivi ambazo zilikuwa zinampatia umaarufu na kipato kikubwa sana bwana mkubwa huyu Baba Levo. Kwa hiyo unahisi kwamba hiki ambacho amezungumza ni kitu cha kweli au amekuwa akitaka kutrend huko mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tukutane kwa video. I hope mmeenjoy na tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo kazi ambazo kuna trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza na subscribe, pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.